Basi unajua tena mwanaume kwa mtoto wa kike ambaye anampenda afu mzuri waga yani hafurukuti yani. Ya, kwa tulikaa na mtoto wa kike hadi saa 3 usiku ndo akawa ameenda kwao. Basi ilipita kama lisali moja tu nikapigiwa simu. Ile simu ilikuwa ni private. Unajua zamani kulikuwa na private ambayo baadaye ilikuja ikaondolewa ile private. Yaani kuna namna mtu alikuwa anafanya, anakupigia simu, simu inakuja bila namba, naandika tu private. Basi nikaona private sa nikasema hii private nani huyu kanipigia? Basi haijakaa sawa, nikaa nimepokea. Ya, basi nilivyopokea basi nilisikia tu sauti kwamba sasa kijana umenikoroga. Yaani umenikoroga na umelikoroga lazima unywe. Wewe nilikuambia kwamba uachane na binti yangu, kaja kwako ndo sasa hivi unamwachia, yani ndo anafika nyumbani sasa hivi. Hata mimi babake saa 12 huwa niko hapa nyumbani. Yeye mtoto wa kike sasa hivi saa 3 ndo anakuja hapa. Sasa huku nataka nimgongeshe apate vitasa vya maana, alafu makomeo yatakuja kwako sasa. Kwa hiyo kaa mkao hakuna, nataka nipambane na wewe kisanii. Akakata simu. Basi hiyo siku hata nyumbani sikulala. Yaani baada ya kuwa ile simu imekatwa niliondoka. Nikaenda zangu kulikuwa na baa moja sasa hivi inaitwa Club Embassy, ilikuwa inaitwa Social Pub. Kwa hiyo ndo nilienda huko. Nikajichimbia huko hadi usiku. Nikaenda kwenye hoteli moja ilikuwa inaitwa Malini, ndo nikaenda kulala hapo. Ya, asubuhi sikuonekana. Siku ya pili yake ndo nilienda kufungua biashara, nikauza sana hiyo siku. Ya. Basi nakumbuka siku hiyo hiyo usiku mlango nilishtushwa yani na watu wanagonga mlango. Nilikuwa nimepanga chumba na sebule. Kwa hiyo nilisikia sebule yani inagongwa kwa nguvu kama vile yani kuna mtu ana rungu fulani au lichuma anagonga nini mlango, yani kama vile anabisha hodi kwa nguvu. Mimi nikakausha. Hakupita muda nikasikia dirishani kwangu kuna gongwa sasa, ni mtu anagonga nyavu hivi kama anapiga kofi. Basi sijakaa sawa, nasikia tu anasema wewe fungua, sisi ni watu wa patrol, ni mapolisi. Tuko na balozi na mwenyekiti na msimamizi ambaye ni mwenye nyumba wenu. Kwa hiyo tunaomba ufungue. Sijakaa sawa, nikawa nimemsikia kweli msimamizi ananiambia bwana fungua, kuna maaskari hapa wanasearch, kuna vitu vimeibiwa, kwa hiyo wanasearch na kuangalia watu wamelala wangapi. Yaani kwa kifupi kuna paranja. Basi nikaa nimeamka, nikaa nimevaa singileni zile nilizokuwa nakusimulia, zile zilikuwa zinaitwa pamba nyepesi. Ambao ukiangalia ule wimbo wa Zalila Mentali wamezipiga kina Mkoloni Nature. Kwa nikaa nimepiga pensi langu moja refu na singilendi. Kwa hiyo nikaa nimetoka nje nikawasha taa, nikafungua. Basi wakawa wameingia maaskari wengi sana. Na huyo mwenye nyumba pamoja na mwenyekiti. Basi walivyoingia wakaanza kuangaza mle ndani, akasema wewe mwenye nyumba ni nani humu? Mwenye hiki chumba hiki ndio tunamtaka.
Yaani umekukuta wewe hapo wanakuuliza mwenye chumba.
Nilikuwa dogo. Sasa nilikuwa na hiyo ilikuwa 2000 na hiyo ilikuwa sasa 2006 hiyo. Na maana 2006 ndio nilikuwa nimetimiza miaka 20. Kwa hiyo nilikuwa na miaka 20 alafu nilikuwa mwembamba. Basi nikanimwambia mwenye chumba ndo mimi. Sasa kulikuwa na kajamaa fulani kalikuwa kanaitwa Afande Sele, kama sikosei alikuwa na nyota 3 ule jamaa. Alikuwa mkuda sana.
Na mara nyingi tulikuwa tunakutana kwenye mabaa kwa sababu mimi kwa mzee wa bata sana. Kwa hiyo akaniambia, chifu ndio kumbe hapa ndio kwako. Baba, nyumba hata kwa mkuu wa wilaya hakuko hivyo. Cheki sofa hizo, anaangaza angaza TV flat. Nasikia una hadi dishi hapa, yani mtaa mzima wewe ndio una dishi hapa. Kwa hiyo wewe tajiri bwana, unapiga mishe gani? Nikamwambia bwana, mimi ni fundi rangi, alafu nafuata vitu Uganda. Kwa hiyo nafanya biashara ya viatu na nguo. Ya, nauza humu jumla rejareja, alafu duka langu liko kwa nje hapo, ni store yani ambao nafikishia mzigo. Kwa hiyo mambo safi. Kaambia kidogo namshukuru Mungu ndugu yangu. Tunapata hela za pamba nyepesi na za kidogo za kulamba povu, maisha mazuri yanasonga mbele. Akaniambia na za kula watoto wazuri na wake za watu.
Akamalizia yeye.
Kaambia wake za watu mimi hamna, yani umri wangu tena nianze kutembea na wake za watu tena ndugu yangu, nataka nife. Kaniambia utakufa kweli ni shehe. Kwa jamaa alikuwa ni Mzanzibari. Basi akasema sawa bana, sisi tupo tuna search. Kwa hiyo kuna kitu tumekuja kukitafuta hapa kwako, tumeambiwa unacho. Nikamwambia sawa, ruksa. Katoa masofa yale, binua, angalia ndani kwenye masofa mle wakachana na visu, wanaangalia kwa sababu kwenye sofa kwa nyuma huku visu kunakuwa na likitambaa. Basi wanachana wanaangalia, sababu tusamee hicho kitu tunachokitafuta ni cha thamani hata kuliko hayo masofa yako. Basi wakasachi, wakamaliza, wakabinua chini, sachi hamna. Tafuta mle ndani, ingia kwenye friji, sachi, geuza, angalia nyuma, hamna kitu. Kwenye kabati, kwenye madroa hamna. Tukaenda chumbani. Basi wameenda chumbani nako wamesachi, hamna kitu. Wakarudi sasa sebuleni, nilikuwa na kabati moja kubwa, kuna makabati fulani alikuwaga na sehemu ya kuwekea TV hapo hapo, ndio nilikuwa nalo. Basi sasa kulikuwa na kajamaa fulani kakuda sana, kalikuwa ni mgambo, kalikuwa kanaitwa Soja. Kakasema, hebu leteni stuli hiyo. Nilikuwa na stuli. Basi akapanda juu ya stuli, akapanda juu ya kabati juu. Sasa unajua kabati kwa juu pale kuna kuwa na uwazi juu kabisa. Basi kufika tu kule naona jamaa anatoa mashine ilikuwa SMG.
Yaani hivyo juu ya kabati.
Wakaanza kumwambia, Soja wewe, we ni mbwa. Umeionaje hiyo mashine? Akasema, hivi ndio visehemu ambavyo watu wanawekaga vitu. Yaani hapa ingeshindikana, tulikuwa tunaingia sasa juu huku tutoboe singboard. Japo amesema kwamba humu ndani hamna mlango wa kuingia kwenye singboard hadi chumba cha nje, ila tungetoboa singboard. Msauzi kitu gani bwana? Watu tulishaona mpaka mabati ya shaba yanawekwa kwenye mabenki, watu wanatoboa sembusa haya manani haya maranda haya. Nasema sasa mashine hapa bana, kuifungua mle ndani. Nasikia anasema risasi zipo nusu. Da. Basi wakasema yani dogo, yani bora tungeikuta mashine ina risasi zimejaa magazini, yani kukuta bunduki haina risasi hata moja, inabidi ueleze hiyo risasi moja uliitumia kwa nani na wapi. Sasa huu muisi sijui alisema sijui ina risasi ngapi, sijui 15, sijui 30, ziko nusu zingine. Kumbe dogo wewe ni mtu mbaya sana, ndio maana ni sasa kawa anaongea huyo askari huyo Mzanzibari huyo. Yaani udogo huyo ukiwakuta kuna rafiki yake mmoja anaitwa Hema huyo, na yeye inabidi tukamkamata. Wale pale yani raundi yao waga ni bia 10 10 kila mtu yani. Unaona? Alafu wanachomaga kuku au mbuzi mzima, wanahela au mbwa, wanajifanya wanafanya hivyo, wanafuata vitu Uganda, kumbe ndo wanaua watu humu, wanawatoa hela.
Dogo, tuende zetu. Na hiyo kazi mimi sijawahi kuifanya, sijui hata bunduki inavyoshikwa, sijui risasi zinawekwaje. Basi nikamwambia jamani, nyewe msiniletee uhuni. Huo muda tulioingia chumbani huko ndo mmeweka hiyo silaha hapo. Sasa nawaambia tu kitu kimoja, mimi ni msabato na nafanya biashara zangu na mali sitini nayo humu ndani. Tumesearch hapa hatujapata kitu chochote. Tumeingia ndani chumbani, mmekuja kuweka silaha hapo juu. Kiukweli mimi hicho kitu sikubaliani nacho. Wakati ule ule tuna search hapa ndo tungeipata hiyo silaha. Sasa mimi nimeingia chumbani narudi, jamaa mmoja alinipiga bonge la nani la kirungu mgongoni. Sasa sijawahi kupigwa kirungu cha design ile yani. Yaani mwili wote yani nilikakamaa, nilisikia maumivu ambayo sijawahi kuyasikia tangu nizaliwe. Jamaa akaniuliza, tumepanda huko juu kusearch? Nikamwambia hapana. Sasa unaongea nini? Twende zetu. Basi kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa anasimamia nyumba, akaanza kusemaje, huyu dogo mimi nilikuwa ninahisi kwa sababu ana nondo yake hapo nje ananyanyuaga staili za ajabu sana. Alafu kuna siku aliwahi kunikoromea hapa, ikabidi niwe mpole. Huyu dogo kumbe hata angenipiga chuma huyu.
Huyo ni jirani.
Jirani. Yaani wale nilikuwa na beef nao kwa sababu mwanzoni wakati nimeleta TV karibu nyumba nzima walikuwa wanahamia kwangu. Yeah. Saa ingine wananisumbua sasa, hata asubuhi unakuta mtu anakuja anataka angalie TV. Ukiweka mkanda huo unasikia mtu anakuambia huo mimi nishauona, weka mwingine. Sijui fanya hivi. Sasa ikafika hatua nikamwambia bwana, hiyo sitaki humu ndani mtu wote akanyage, kila mtu afanye mambo yake. Kwa hiyo yani nikawa sielewani nao kwa sababu ya hicho kitu. Alafu unajua ukiishi kwenye nyumba kama wewe una uwezo, wale wenzako wanakuchukia yani. Kwa hiyo jamaa alikuwa kama na bifu hivi. Basi akaniambia sasa, ndugu yangu, tutakuwa tunakuja kukuona hospitali nani magereza. Yani wewe tena sio kutoka leo wala kesho. Kulikuwa na kapangaji kingine akasemaje, he wewe huyo hapo kesho utamuona hapa, ambao wanafunga si makabuku kama sisi ambao hatuna hela huyo wewe. Nilikuwa nakaa na kaka mmoja jambazi kabisa, anakamatwa usiku wa jioni mponaye hapa, anakamatwa mchana jioni huyu hapa. Wewe tena usiongee chochote, kaa kimya, usije ukajitafutia matatizo ambayo hayana maana. Akasema na kweli wenye hela wafungwi. Sasa askari akawa anasema huyu anaenda na maji huyu. Huyu tena msitegemee hapa, nyie anzeni kugawana vitu. Basi kuna dada mmoja nilikuwa naelewana naye pale, nikamwambia tu ngoja nifunge mimi chumba changu nimkabidhi mtu funguo. Basi nikawa wakawa wamekubali, nikafunga chumba changu vizuri, nikachukua funguo pamoja na simu nikampatia huyo dada. Wale maskari wakasema hapana, hiyo simu inabidi tuende nayo kituoni kwa ajili ya uchunguzi. Basi jamaa akanichukua tu kistaarabu vizuri, tofauti na hicho kirungu nilichopigwa. Basi wakaniingiza kwenye gari, walikuwa na Land Cruiser nyeupe ilikuwa imefunikwa nje, nikaa nimeingizwa humu. Sasa kulikuwa na afande mmoja alikuwa anaitwa Afande Mzuzu. Ndio alikuwa sijui upande wa upelelezi, ndio akamwambia sasa kaa naye huyo mtu wako uongee naye. Kwa hiyo tukaa tumekaa na huyo jamaa ndani mle, alikuwa ni ustazi sana ule mzee. Tuliwahi kukutana Dar es Salaam pale msikiti wa Idrisa 2010, nikaa namsimulia kidogo, nikampa na kitabu akasoma 2010. Akaniambia da, ili tukio nalikumbuka dogo, tena nilikula hela nzuri sana. Alikuja kunipigia baadaye simu. Basi akaanza kuniambia sasa, wewe kijana mdogo, umefika mjini hapo, umepata mafanikio, unafanya biashara zako, matokeo yake tena unajitafutia mwenyewe matatizo. Kwa nini lakini vijana mnakuwa hivyo? Wewe kabila gani? Nikamwambia mimi Mkuria. Sasa hapo baba umeisha. Yaani bora Yaani bora ungetamka kabila lingine, Mkuria tena na bunduki unaenda kunyongwa. Basi tukawa tunaongea ongea, lakini mimi nikamwambia mzee wangu, mimi hicho kitu mimi sijafanya, na bahati nzuri mimi ni msabato ya Mungu, Mungu yupo, maana siku zote kitu ambacho hujafanya Mungu anakusimamia. Kwa hiyo Mungu atanisimamia. Akasema inshallah. Inshallah shehe. Kwa hiyo tukawa tumeshafika kituoni, akaambia haya tushuke sasa tuingie kituoni, ila kesho utaingizwa kwenye chumba cha mateso, kwa hiyo utaongea kila kitu. Yeah, basi tukashuka, akaingia wakaandika maelezo pale, na mimi wakanihoji, nikaeleza. Baada ya hapo wakaniambia ni saini, nikaambia no, siwezi kusaini mpaka nisome. Jamaa wakaniambia kwa hiyo unatufundisha kazi sisi? Nikaingizwa ndani mle, nikapigwa sana virungu, afu nikavuliwa viatu, nikavuliwa na nilikuwa nimevaa na sweta, kwa sababu wakati ule wakati nataka kuondoka, yule askari aliniambia hizi nguo ulizovaa hizi utaenda kuteseka nazo hizi. Kama una kanguo kako ka jinsi kagumugumu na kasweta uvae, maana hivi vinguo na kesi yako ese, ndugu yangu, utaenda kupata shida. Kwa hiyo nikaa nimevaa jinsi moja ilikuwa ngumu, ilikuwa ni ya mtumba, nilinunua Uganda meni moja hivi ngumu sana. Kwa hiyo nikajua hii hapa naweza kuvaa hata miaka mitatu. Kwa hiyo nikavaa hiyo, nikavaa na kitisheti fulani kilikuwa kimeandikwa DMX hapa, kilikuwa kirefu hadi mikono mirefu. Basi tukawa tumeenda. Kwa hiyo nilivyoingia mle, jamaa akaniambia nivue na kale kanguo. Baada ya kunipiga, wakanivua hako kanguo, nikabaki na jeans peke yake. Nikaa nimepelekwa selo. Selo ilikuwa inaitwa Tundu Sita. Ndio selo ya kituo cha polisi Kahama ilikuwa inaitwa Tundu Sita. Basi nilipofika wakafungua, nikaingizwa humo, nishagongeshwa haya magoti na huko chini, yani natembea huko nachechemea kaka. Nikaingizwa mle, nimeingizwa mle nakuta watu utitiri yani. Yani hamna sehemu ya kukaa, watu wamesimama yani jinsi walivyojazana. Ni mbabe mmoja tu ndo alikuwa amelala, kuna ile sehemu ilikuwa limetengenezwa kama likiti la kukaa, yeye ndo alikuwa amelala hapo. Huyo jamaa alikuwa naye na kesi ya ujambazi. Basi nilivyoingia mle sasa ndo jamaa akaanza kunipa pole. Bwana vipi? Safi. Una kesi gani? Nikawaelezea. Sasa nilivyotamka eti askari kupanda kule juu katoka na SMG. Wewe mbungu jamaa mmoja akaniambia, unaona hili ni fala. Wewe unasema katoka na SMG, unaijua kumbe hiyo SMG. Wewe SMG uliiona wapi? Nikamwambia nilikuwa naionaga kwenye filamu. Yaani wewe ujua ukifika mahakamani wakikwambia walichukua nini, waambie tu niliona wanachukua kile kitu ambacho maaskari waga wanavaa. Sasa ukija useme eti sijui eti akachukua SMG, hakimu anajua wewe ni jambazi. Kabila gani wewe Mkuria? Hey, umeenda. Mkuria mwenzako huyo hapo kalala hapo, mbabe huyo. Kaua watu huko Ushirombo, kachukua na hela, simu ndio imemponza kakamatwa huyu hapo. Ana kesi za ujambazi. Kwa hiyo pengine kesi yako mnaunganishwa naye huyu. Da! Nikawa natetemeka hapo, najua sasa nimeisha maskini. Hela zangu nilizonazo, duka langu. Da! Tamaa imeniponza hizi. Basi nililala nimesimama, yani unaegemea hivyo. Kwanza hata ukutani wapo wababe ndio wameegemea ukutani, kwa hiyo wengine umesimama katikati yani. Basi bahati nzuri hakupita muda, jogoo akawika, baadaye swala, baadaye kukaa kumekucha asubuhi ile.
Kalala amesimama.
Kasero ni kadogo. Basi asubuhi watu wakawa wanaletewa chakula pale. Kwa hiyo wakiletewa pale, basi mtu akikuonea huruma anakukaribisha.
Unakatiwa kachapati hapo kidogo na kachai unachukua kwa na makopo yao mle haya ya maji wameyakata, unawekewa kachai kidogo unakunywa. Mwingine akija hivyo hivyo kama amekuonea huruma, bwana shika kikombe hiki unakunywa. Basi mnaonja onja hapo hadi mchana. Hapana, mchana ukufika. Ilivyofika saa 4, basi mbona nimeweka hivyo. Basi ilivyofika saa 4 nilikuja kuchukuliwa. Kwanza walikuja maaskari wakasema, sasa wanasoma wanaopelekwa gereji ni wangapi? Sasa mimi nikajua labda gereji sehemu ya kutengeneza magari, kumbe gereji ni chumba cha mateso. Wakaanza kusoma majina sasa pale, kuna Zablon Mwita, huyu namba 1 huyu. Tajiri namba 1, nani jambazi namba 1 huyu amekamatwa na SMG, risasi sijui ngapi ngapi hazipo. Inabidi aeleze hizo risasi zimetumika wapi na silaha alichukua alinunua wapi na anashirikiana na akina nani. Zablon si Mwita yuko wapi? Nikanyosha mkono. Askari anasema yaani ndio huyu hapa mdogo mdogo huyu ndo SMG kabisa huyu. Ah, jamani hebu acheni bana mambo ya ajabu. Dogo.
Huyo anayesoma hivyo?
Dogo njoo hapa. Mambo vipi bwana? Safi bwana, gereji unapajua? Kaambia gereji ya kutengeneza magari. Chumba cha mateso unakijua? Ulishawahi kusikia habari zake? Hapana. Kweli? Sawa bana. Sasa huko sasa ndugu yangu huko tunakupa mateso, yani ukishindwa tunakuasi, yani tunakukata kabisa lile dudu au tunalivunja vunja na price unakuuzai tena maisha yako yote. Sasa utapelekwa kwenye mahojiano uonyeshe ushirikiano, yani kabla hujapelekwa kwenye mateso kwanza tunaongea kishikaji yani. Ukitaka hata fegi unaletewa. Ila ukizingua baba utakutana huko na jamaa anaitwa Soja. Ulishaona ile movie ya Soja? Nikamwambia
Huyo ndo aliyeiona hiyo bunduki kuna nyumbani kwako.
Kalikuwa ni kamgambo tu ako kajamaa kanaitwaga Soja.
Sasa mgambo gani anaingia hadi kituoni cha polisi sasa?
Sasa unajua kituoni si unajua mgambo ndo huwa wanatuma hata kwenda kukamata watu nini vielele, waga ni migambo. Kila kituo kinakuwa na mgambo. Kwa hiyo akaniambia sasa huko ukishindwa kuonyesha ushirikiano unaenda kukutana na Soja garage huko. Anakukongoroa hayo magoti vizuri yani. Viwiko hivi yani. Yaani unapigwa, ulishapigwa kirungu. Kaambia afande kuna kimoja nilipigwa jana huku nyuma kwenye uti wa mgongo. Da, hatari. Kaambia sasa huko kuna mpaka shoti za umeme yani. Watu tunangoa mpaka kucha. Ushawahi kupigwa na yani jamaa anakukamata na nyundo ya kung'olea misumari kwanza anakuvunja vunja vidole kwanza afu ndo anakuuliza sasa. Tuna hadi mafuta hapa yanachemshwa kwenye pipa afu unaingizwa humo kama samaki. Unakufa huko unajiona. Basi bana, sasa unajua ukiwa mdogo kidogo unakuwa na kitu kinaitwa hofu. Basi mapigo ya moyo yakaanza kwenda mbio, yani nikashikwa na hofu fulani hivi. Nijikuta tu machozi yananitoka. Wakaniambia bado hujalia dogo, bado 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 bado. Wakaita tena mwingine, sijui nani nani, sijui kwa ni nani nani Gobos. Huyo jamaa Gobos sio sasa hivi anacheza cheza movie za kibongo. Alikuwa jambazi mmoja mbaya sana kama pale. Ndio huyo sasa ambaye alikuwa amelalia nani lisakafu hilo la kukaa. Akamwambia na wewe leo inabidi tena uingie garage. Jamaa akasema jamani, juzi mmenipeleka tena na leo. Kaambia leo sasa, leo tunaenda kukuasi kabisa, yani utakaa ukazaa. Una watoto wangapi? Jamaa akasema bora tu mniue jamani. Wakaambia wewe yani wewe ni wa kuua kabisa. Basi huyo alikuwa namba 2, wakataja tena namba 3. Tukafika watu sijui tulikuwa watano sijui 7. Basi geti likafunguliwa tukatolewa, yani tunatolewa Kuna maaskari wale mafidifosi wale wana mabunduki yao ya maana huku juu wamevaa na makofia yale yapo kama maelement yenye vioo. Yani kama magaidi fulani, yani ulinzi wa kufa mtu pale. Basi tumepelekwa upande wa pili, kuna ofisi sasa za kuhoji. Mimi ndo nilikuwa namba 1. Basi nikaingizwa sasa, ndio nikamkuta huyo mzuzu huyo. Basi akaniambia kaa chini, nikakaa chini. Kaniuliza una miaka mingapi? 20. Unaishi wapi? Mtaa wa Majengo. Unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni fundi rangi, nimesomea chuo cha Moshi Technical, ninapaka nyumba rangi, ninachora picha, alafu pia nafanya biashara. Nafuata viatu Uganda, mashati haya ya jinsi, na pia nafuata nguo tena Dar es Salaam, lakini kwa Dar es Salaam nimeshaenda mara moja, ila Uganda ndio naenda mara kwa mara. Alafu nina duka ambalo ni kama store, yani huwa nafikishia pale mzigo, watu wanakuja kununua bei ya jumla. Wapi? Jirani na AM Guest, karibu na soko la wakulima pale. Okay. Una mke? Nikaambia mke sina. Una mpenzi? Nikaambia nina mchumba. Anaitwa nani? Anaitwa Angel. Akaniambia hapa sasa ndio nilikuwa napataka hapa. Sasa huyu Angel huyu, huyu Angel huyu ndo amekuponza huyu. Basi kulikuwa na mwingine pembeni akasema wake za watu. Unajua vijana nyie mnakula sana wake za watu na watoto wa watu, mabinti, mtu amemsomesha binti yake kwa shida. Alafu wewe unaenda tu kula hivi hivi tu. Sasa na wewe zamu yako ya kuliwa. Sasa jamaa asema, yaani mimi nina mabinti wazuri, ila mtu akija kutaka kuoa binti yangu lazima nimle kwanza. Sasa matani matani nikajikuta tu nimecheka. Sasa nilipocheka mzee akaniambia, sasa ndugu yangu wewe. Yule jamaa naye alikuwa na asili ya Uarabu Arabu. Akambia sasa mwalimu. Mwalimu, wewe unaonywa kabisa na ule mzee bwana, achana na binti yangu. Kwanza kidogo akugonge, alikuwa ni yake akugonge akuue, lakini tu yani wewe ukajikuta umeruka mtaro akakuacha. Sasa wewe kile tu wewe hakikukushtua. Nikamwambia kilinishtua mzee wangu. Lakini sasa nyege. Basi niliposema hivyo yule mzee akasemaje? Yani hilo hata hakimu ukimwambia lazima akufikirie. Kweli bwana, hicho kitu kibaya sana, kinaheshimiwa duniani kwa kweli. Ukishatamka tu hivyo mtu anakuelewa bwana, nyege mbaya sana kwa kweli. Sasa kitu umekiongea hapo kwa kweli tumekuelewa, lakini bado hujatushawishi bado. Una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi mzee, hela ipo. Hela ipo, hela ipo. Basi sawa. Akamuita huyo soja huyo. Soja akawa amekuja, ndio mkuu nipo, akavua kofia. Akamwambia sasa bwana, udogo mpeleke gereji huyo. Huyo dogo mpeleke gereji, anasema hela ipo, udogo hana hela. Kuna watu wana hela hapo, kiagiza unaletewa semitrela imejaa hela. Sasa huyo dogo hebu mpeleke kwanza gereji kwanza kule. Kaongea naye Kiingereza. Basi akalichukua akasema, dogo chifu wewe una hela chifu. Sasa wewe hapo mjini una hata nyumba, una gari nzuri. So una hela gani ndugu yangu? Twende huku kwanza. Sasa tunaongea kiutani utani, mimi najua mshikaji.
Taniana.
Nimeingizwa gereji, yani hicho chumba tu kwanza ilivyoingizwa mle ndani. Nakuta kwanza kuna jamaa ananiambia hivi ni vifaa vya useremala. Sababu vifaa vya useremala kuna kile cha kutoboa kile. Kile cha kutoboa kuna unakizungusha hivi. Ananiambia hiki hapa kinatoboaga mguu hadi chini. Jamaa anakizungusha hivi. Alafu kuna kingine kimekaa hivi kipo yani kama price ni nani fulani, kaniambia hiki hapa unakiweka hivi msumari unang'oa, kitu unakitumia kung'olea meno. Kwa hiyo ukishindwa kuongea piga mdomoni, tunanyofoa meno mawili matatu, tunaendelea na story. Maprize yanao pale maprize mengine makubwa, ananiambia unaona haya. Yani alivyoanza yani jamani kiutani utani tu, alafu ananionyesha. Sasa kama aweza Akanipeleka sasa, kulikuwa na marungu matatu, kulikuwa na rungu moja la mninga, lingine rungu la shaba. Ile shaba nyekundu kabisa ile inayopatikana Zambia. Unajua kuna shaba nyekundu ipo hivi. Hapo nyekundu nyekundu hivi kama udongo. Rungu la hivyo akalishika lile. Alafu kuna lingine tena lina shaba kama hizi shaba za silver zile. La hivyo tena yako matatu. Akashika lile jekundu lile kwanza. Kaniambia kaa hapo.